Na kwa sababu yako mimi ndio chief whip ya Nairobi katika chama chako cha UDA. Na hapo ndio sisi kama Nairobi tumeshikilia. Ukiona hao wote nimetangaza hapa wako MCA 44. Tayari hao wametosha kufanya kikao cha bunge kwa sababu quorum yetu ya bunge ni 44. So the Excellency Governor anaweza fanya bunge hapa na tuendelee na mambo mengine. Na hiyo ni kuonyesha upendo ambayo tuko nyuma ya governor na nyuma yako, Your Excellency. Ndasema tu neno moja, Your Excellency. Nairobi tunahitaji usaidizi wako kwa sababu, Your Excellency, development ya Nairobi ambayo iko anticipated iko juu sana, na ile pesa ambayo tunapata kutoka kwa mgao wa serikali kuu, Your Excellency, per month is 1.7 billion. Your Excellency, what goes to the salaries, because Nairobi is a service county, is 1.65 billion per month. Out of the exchequer, we are only left with 50 million ya kufanya maendeleo monthly, which is not tenable. Your Excellency, ndio ile serikali ya mwisho ambayo ilikuwa ya handshake walituletea kitu ilikuwa ikiitwa NMS. Ilikuwa wanaweka pesa kwa NMS kutoka national government kukuja kusaidia county. Your Excellency, saidia Governor Sakaja. If we can get a special allocation, Your Excellency, to be able to deliver. Ukitembea saa hii CBD ameng'ang'ana, amejaribu kuchange walkways zinakaa vizuri, mataa zinakaa vizuri, lakini bado unapata, Your Excellency, as we close this financial year, we shall be crossing over with pending bills, Your Excellency, because we are unable to settle all development because of our small budget. Your Excellency, hiyo ndio ombi langu tu. Ukiongeza na hiyo ya Mheshimiwa Mbatia, tutakuwa tumesonga. Pia kwa wabunge, mimi naomba, nimeona juzi mmetunyima pesa kama counties. Mimi naomba fanyeni kazi ya rais kuwe rahisi. Hii yote, whether it's being done by the MP or the MCA, development, whether it's being done by the MP or the MCAs or the county, yote ni ya wananchi. Mimi naomba tufanyeni kazi ya rais kuwe rahisi. Ile mmepewa pale, ile muongezo ya counties, pitisheni hiyo tuongezewe. Na pia, Your Excellency, sijui ni nini wabunge tunakuaga tumekosea kama MCAs, kwa sababu kuna mswada ya Ward Development Fund ambayo imeenda National Assembly, waliiweka kando waking'ang'ana kupitisha zao. Your Excellency, mimi naomba, kwa sababu that is the only equalizer that can make sure each and every ward in this country gets a fair share of development in a financial year, Your Excellency. So mimi naomba hiyo mswada pale kwa National Assembly, ongea na majority leader wapitishe, kwa sababu Senate walisha approve. Mimi nashukuru kwa Senate, lakini wabunge, deputy minority, Mheshimiwa Mwenje, tusaidieni, si ndio? Asante. I hope, Your Excellency, kutoka hapa mwende mkae tu na governor muangalie, because tunakuja kwa budget mpya. Tunakuja kwa budget mpya saa hii. Kama tunaweza ongezewa kama Nairobi, mjue vile mtafix kidogo tu, even if it's 500 million per month ya development, ama mtuongezee hata ama kama ni bilioni 6 kwa financial year, utakuwa umetusaidia pakubwa, because Nairobi is the face of Kenya. Nairobi is the face of, na hatuwezi laumu governor kama haiwork, kama takataka iokotwi, kwa sababu hatuna hiyo fedha. Lazima tusaidiwe, Your Excellency. Asante. Wacha nimalizie hapo, nimkaribishe Mheshimiwa Mureithi Mwenje, our area MP, aweze kuzungumza.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Bishop wa.